Ati Sifuna, malingo malingo, nafikiri wewe ndio mwanaume kutuliko. Toka hapa kabisa, mbona fanya hapa nini? Kamtoto kako na malingo kipuli mingi. Unafikiri Nairobi hiyo utashinda kiti bila kwa Jaluo? Sababu ukitoka hapa hakuna Jaluo atasimama na wewe. Unafikiri masemeji yao wa Kikuyu watasimama? Hakuna. Mimi ndio nawajua vizuri. Hakuna kitu. Utaenda, tumekuwa na Secretary General Paluya Ababu Namwamba, very powerful, strong. Ababu Namwamba alikuwa Secretary General wa chama cha ODM ikiwa na nguvu zaidi. Rais akiwa ndani. Sasa we Kazimo baby, Kazimo izi kazi. Mwanaume kamili, mwanaume tosha mimi Kasmo Joy. Msemo kweli kama kawaida. Hii chama ya ODM, chama cha ODM. Nataka nielezee chama cha ODM. Sisi wengi wetu tumekuwa kwa hii chama ikiundwa. Ninakumbuka wakati moja nikitoka US, that time I used to live in Nairobi Club sana. Tukiwa na relatives zangu. Huyu papa alikuwa huko lunch time. Papa mwenda zake. Chris Obure, Janet Ong'era na mimi na watu wengine wakiunda hii chama. Kama members 2005 Nairobi Club tukila lunch pamoja meza moja. Hii ODM iko na wenyewe. Rais wetu Nyamutio Kamama akiwa deputy party leader ya hii chama, wakiwa na Musalia Mudavadi na Chibu Parara na mwenda zake Nyaga, Joseph Nyaga na mwenda zake Baba. Sasa the five Pentagon members ya hii chama. Hii chama iko na wenyewe. 2005 kamtoto kama Sifuna kalikuwa kamtoto kadogo, akachui vile chama iliundwa. Aka kamtoto ni spire. Huyu ni mtu wa Munyoro, kanataka kujionyesha yeye ni shujaa. Papa amekufa, kutolewa tutakutoa. Iko mtoto kidogo, malingo tupu, ati Sifuna. Na anaambia Nyakwar Omogi, huyu mtoto asiharibu chama ya rais. Hii ndio chama rais alitengeneza, akaleta kura yote kutoka Rift Valley wakiwa na Musalia. Kibaki akaiba kura 1.8 million. Hivi hivi vile baba amelala, papa ndiye angekuwa the fourth president, akanyang'anywa akaibiwa. Kibaki akakuwa sworn in usiku saa 3 usiku State House kama mwizi. Usicheze na party. Hata kama wengi wetu tumetoka, hata rais ametoka, tumekuwa UDA. Hii chama ni chama yetu yote. Usituletee meme hapa kutisha tisha. Sasa papa ameenda, uchue unasimama kivyako. Lazima utoke kwa chama, usiharibu chama yetu. Hii ndio chama. Mwenyewe amerudi nyumbani, mwenye chama ni rais Nyamutio Kamama Ruto. Na hii chama ndio rais atasimama nayo kwa uchaguzi. Ndio maana tunasema, na nilisema kila mtu kama unajua Kenya mzima, nilikuwa nasema hii chama rais atakuja simama nayo, ndio hii chama iongoze. Ndio papa penye amelala asikie vizuri. Hii chama haiwezi kuwa hivi bila kuongoza. This is the time ODM inaenda kuongoza kupitia kwa mwanzilishi wa hii chama, former deputy party leader, na ndio tutaweka kweli party leader ya ODM, rais wetu atasimama na ODM. ODM aunganishe ikuwe kama 2007 vile papa alipigwa kura yote kote nchini, hivyo ndio rais atapata kura. Tukiongeza na ya Tharaka Nithi saa hii sababu ya ndugu yangu Kithure Kindiki na Meru na some parts. Hivyo ndio hivyo. Kaka mtoto kafukuzwe kaende. Ati Sifuna, malingo malingo, nafikiri wewe ndio mwanaume kutuliko. Toka hapa kabisa, mbona fanya hapa nini? Kamtoto kako na malingo kipuli mingi. Unafikiri Nairobi hiyo utashinda kiti bila kwa Jaluo? Sababu ukitoka hapa hakuna Jaluo atasimama na wewe. Unafikiri masemeji yao wa Kikuyu watasimama? Hakuna. Mimi ndio nawajua vizuri. Hakuna kitu. Utaenda, tumekuwa na Secretary General Paluya Ababu Namwamba, very powerful, strong. Ababu Namwamba alikuwa Secretary General wa chama cha ODM ikiwa na nguvu zaidi.
Rais akiwa ndani. Sasa wewe ni nani kuliko Ababu Namwamba? Unakuja hapa kila mara unatoa viku, ni kama wewe ndio. Toka kwa chama, acha chama, chama chetu na ndio chama rais atasimama nayo, na ndio chama rais atashinda nayo. Papa aliachia, walipanga, Papa aliachia nani? Rais hii chama, na ni chama chake. Hii ni chama ya rais aliunda. Sifuna ulikuwa wapi? Ulikuwa kama mtoto katoka kanatoa makamasi. Kanyaga pole pole. Kanyaga pole pole. Thank you. I Kasmo. Kipchumba Choi mwenyewe. I approve this message 100%. Ndani, ndani mpaka ime.